Uzuri wako sasa na milele. Haleluya Bwana, heri ni kuabudu kwa uzuri wako, kwa uzuri wako, kwa uzuri wako Bwana Yesu, wewe heri ni kuabudu kwa uzuri wako sasa na milele. Haleluya Baba yangu, heri ni kuabudu kwa uzuri wako, kwa uzuri wako, kwa utakatifu wako Baba, heri ni kuabudu kwa uzuri wako sasa na milele. Mtakatifu unaweza, mwenye nguvu Bwana, Mungu wangu Bwana, Mungu wangu Bwana, haleluya. Heri ni kuabudu kwa uweza wako sasa hata milele. Kwa upendo wako Yesu, heri ni kuabudu kwa upendo wako Yesu, kwa upendo uliotupenda Bwana, upendo wako. Heri ni kuabudu kwa upendo wako sasa na milele. Heri tukuabudu Baba, heri tukutukuze wewe Bwana kwa upendo wako ulio mwingi wa sasa na hata milele na hata milele. Ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Mungu Baba wa rehema kwa Yesu Kristo. Tawala miliki yote katika ibada hii, katika huduma hii. Nguvu yako Roho Mtakatifu na uweza wako Roho Mtakatifu utawale ibada hii, utawale huduma hii. Naomba Roho Mtakatifu mfundishe kila mmoja anayesikiliza akasikie, akaelewe, akaponywe, akajengwe tena, akavutwe tena, akaongozwe kwa Roho Mtakatifu. Heri tukuabudu kwa utukufu wa jina lako kila wakati na kila saa, kwa wema wako, kwa ukuu wako, kila muda, kwa Roho Mtakatifu. Tufundishe neno lako na mapenzi yako yakatimizwe Baba, kwa jina la Yesu, amina. Bwana Yesu asifiwe, atukuzwe sana. Ni wakati mwingine mzuri, karibu kwa ajili ya chakula cha roho. Kula ukue kiroho, kula ushibishwe kiroho, chakula cha roho. Bwana anacho chakula. Kwa njia ya Biblia tunapata neno la uzima. Katika Wakorintho wa pili sura ile ya 7, nitasoma mstari ule wa 10. Wakorintho wa pili 7:10. Wakorintho wa pili 7:10. Nitasoma mpaka mstari ule wote wa 11 pia. Anasema hivi: maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba liletalo wokovu lisilo na majuto, bali huzuni ya dunia hufanya mauti. Maana angalieni kuhuzunishwa kuko huko kwa jinsi ya Mungu kulitenda bidii namna kama nini ndani yenu, naam, na kujitetea, naam, na kukasirika, naam, na hofu, naam, na shauku, naam, na kujitahidi, naam, na kisasi. Kwa kila njia mmejionyesha wenyewe kuwa safi katika jambo hilo. Amina. Ujumbe ulioko hapa, kichwa cha somo katika ujumbe huu ni hivi: usiwe sababu ya huzuni kwa wengine. Usiwe sababu ya huzuni kwa wengine, ila uwe sababu ya furaha kwa wengine.
Wewe usiwe sababu ya kuleta huzuni kwa wengine. Kichwa cha somo hili katika ujumbe huu na mistari mingine tutakayoisoma ni hivi: usiwe sababu ya huzuni kwa wengine, ila uwe sababu ya furaha. Usiwe sababu ya huzuni kwa wengine, ila uwe sababu ya furaha. Yaani usiwe msababisha huzuni kwa wengine, ila uwe msababishaji wa furaha kwa watu wengine. Usikubali kuwa mtumishi wa kusababisha huzuni, matatizo katika maisha ya mtu, bali uwe sababu ya kuleta furaha na baraka katika maisha ya mwingine. Haleluya! Neno la Mungu linatuweka wazi sana. Anasema, maana huzuni iliyokuwa kwa jinsi ya Mungu hufanya toba liletalo majuto lisilo anasema lisilo na majuto liletalo wokovu, wokovu usio na majuto. Kwa hiyo kuna huzuni nzuri ambayo ni kuhuzunika juu ya uovu, dhambi na mabaya, ili kuyaacha, ili kutoka. Alafu inayosababisha mtu kupata wokovu, toba na wokovu, ambako hakuna huzuni ndani yake. Ni heri uwe mwenye huzuni ya namna hii ambayo inaleta toba, toba na ambayo inasababisha mtu kupata wokovu, ambayo inampelekea mtu kuingia kwenye maisha ya wokovu, ambao ni wokovu utokao kwa Bwana Yesu Kristo. Anasema maana angalia, kuhuzunishwa huko kwa jinsi ya Mungu kulitenda bidii kama nini ndani yenu. Kuna huzuni ya kimungu husababisha mtu kuwa na bidii au juhudi iliyo nzuri. Anasema mstari wa 10, maana angalia kwa jinsi maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu leta toba liletalo wokovu lisilo na majuto, bali huzuni ya dunia hufanya mauti. Huzuni ya dunia huleta mauti. Kwa hiyo usisababishe huzuni ya dunia kwa wengine, kwa sababu huzuni ya dunia inapeleka watu kwenye mauti. Utaua vitu vya kiroho ndani ya mtu, utaua amani ndani ya mtu, utaua ndani yake vitu fulani fulani vitakufa. Usisababishe huzuni. Biblia inatufundisha hapa kwamba Paulo hapa na wenzake na huduma aliyoifanya na kanisa la Korinto linaelezwa. Mungu anafunua kupitia kanisa, Mungu anafundisha kupitia kanisa, Mungu anafunua jambo hili ili ulimwengu upate kujua, watu wapate kujua. Katika hii Wakorinto wa pili, kwa habari ya huzuni, usiwe msababishaji huzuni, ni hatari. Huzuni ya dunia huleta mauti. Angalia tena katika Wakorinto wa pili sura ile ya Korinto wa pili sura ya pili mstari wa kwanza taendelea. Wakorinto wa pili hiyo hiyo sura ya pili, nianzie mstari wa kwanza. Lakini nafsini mwangu nalikusudia hivi, nisije kwenu tena kwa huzuni, maana mimi nikiwatia huzuni, basi ni nani anifurahishaye mimi ila yeye ahuzunishwaye na mimi au nami? Haleluya. Mstari wa 3, nami naliwaandikia neno lililo hilo, ili nijapo nisitiwe huzuni na wale ambao ilinipasa kuwafurahia, nikawatumaini ninyi nyote kwamba furaha yangu ni yenu nyote pia. Maana katika dhiki nyingi na taabu ya moyo niliwaandikia na machozi mengi, si kwamba muhuzunishwe, bali mpate kujua upendo wangu nilio nao kwenu jinsi ulivyo mwingi. Amen. Haleluya. Hebu angalia na mstari wa 5. Lakini iwapo mtu amehuzunisha, hakunihuzunisha mimi tu, bali kwa sehemu Nisije nikalemea mno. Amehuzunisha ninyi nyote, amewahuzunisha ninyi nyote, amewahuzunisha ninyi nyote. Neema ya Bwana Yesu itusaidie. Kanisa linaelezwa au mafundisho juu ya ulimwengu wote, ulimwengu unaelezwa kwa wote wamwamini Yesu Kristo juu ya kwamba ukihuzunisha mtu anayeamini umehuzunisha na wengine. Kiungo kimoja kikiumia, Biblia inasema katika Wakorintho, kiungo kimoja kikiumia na vingine huumia. Yesu anasema aletaye makwazo yamfaa mtu huyo kufungiwa jiwe la kusagia akadumbukizwe kwenye kina kirefu cha bahari, ili lile jiwe limzamishe kule chini kabisa. Aletaye makwazo kwa watu wengine. Aha. Sasa hapa anatueleza tena namna ambavyo huzuni haikupendeza. Na mtumishi wa Bwana anasema sikupenda kuja kwenu, hakupenda kwenda kwao kwa huzuni, kwa sababu hataki watu wahuzunishwe. Alikwenda kwao kwa furaha, alikwenda kwao kwa namna isiyo ya huzuni, ili watu wasihuzunishwe. Usikae au usiwaendee watu umewabebea huzuni, na angalia kama umepata huzuni ulikotoka, usiibebe ukawapelekea wengine. Tafuta namna ya kuiondoa. Tumishi hapa, neno la Mungu hapa, na kupitia Paulo, kupitia kanisa la Korinto, huzuni inaelezwa. Mungu anaeleza, anafunua ubaya wa huzuni, hatari ya kuwa na huzuni. Anasema nafsini mwake alikusudia kwamba asiende kwao kwa huzuni. Angalia mstari wa pili, anasema maana mimi nikiwatia huzuni, basi ni nani anifurahishaye mimi? Nani atamfurahisha sasa ikiwa atawatia huzuni? Unapomjaza au mfanyia mwingine huzuni kwenye dunia hii, unatarajia ni nani akufurahishe wakati kuna mtu umemhuzunisha? Yale tunayoyafanya ni mbegu, ama kwa mawazo au kwa maneno au kwa matendo, ni mbegu. Yaweza kuwa mbegu njema au mbegu mbaya. Ukiotesha, ukisambaza huzuni, utavuna huzuni. Kwa hiyo usikubali kabisa, hata kama wewe ulikuwa na furaha alafu mtu anakuletea huzuni, usikubali kupokea huzuni hiyo ambayo anataka kuletea, iharibu maisha yako, ikusababishe na wewe uingie kwenye huzuni. Lazima utafute namna ya kutoka. Tumishi hapa, neno la Mungu linatueleza hapa kwamba namna ambavyo inastahili mtu asiende kwa wenzake katika kuhuzunisha. Usihuzunishe wengine, usihuzunishe wengine. Biblia inatuzuilia jambo hilo. Anasema kama nikihuzunisha au nikihuzunisha, ni nani sasa atanifurahisha mimi? Kwa hiyo maana yake anajua, Biblia inachotueleza ni kwamba ukiwa mtu wa kuhuzunisha, maana yake umetengeneza huzuni ambayo itakurudia. Kwa hiyo sitafute kuhuzunisha, tafuta kufurahisha. Haleluya! Tafuta kufurahisha, wala sio kuhuzunisha. Jina la Yesu lihimidiwe, lisifiwe sana milele na milele. Nami naliwaandikia neno lilo hilo, ili nijapo nisiwatie huzuni, na wale ambao ilinipasa kuwafurahia, nikiwatumaini ninyi nyote kwamba furaha yangu ni yenu nyote. Narudia tena mstari huu, narudia tena, sikilize tena vizuri. Nami naliwaandikia neno lilo hilo, ili nijapo nisiwatie huzuni, na wale ambao ilinipasa kuwafurahia, nikiwatumaini ninyi nyote kwamba furaha yangu ni yenu nyote pia. Kwa hiyo kama furaha yake ni furaha yao, maanake huzuni yake itakuwa ni huzuni yao.
Kwa hiyo ni mbegu hiyo. Usikubali ukawa sababu ya kusambaza huzuni, bali uwe ni sehemu ya kusambaza furaha ya Bwana Yesu, amani ya Bwana Yesu, upendo wa Bwana Yesu, neema ya Bwana Yesu iwafikie wengine kupitia wewe. Wewe juu ni mtumishi wa Bwana. Kwa wewe Mungu anataka apitishe vitu fulani viwafikie wengine. Kwa hiyo kwa wewe Mungu anataka uwe sehemu au kiunganishi cha kuunganisha wengine wapate cha Bwana. Sasa wewe usikubali kuwa kiunganishi cha shetani cha kuunganisha kazi za shetani, cha kusambaza kazi za shetani, ila wewe uwe connection ya kuconnect wengine ili wengine wanyonye upendo, furaha na amani ya Yesu Kristo kupitia wewe, dunia isambaziwe kitu chema. Wewe uwe sababu ya msambazaji au mwenezaji wa kueneza vilivyo vyema. Usikubali kuitwa msambaza uharibifu, bali usambazaye yaliyo bora na mema. Haleluya! Tumikie Yesu kwa furaha na kwa kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Usikubali mpendwa, usikubali. Kubali kuifanya kazi ya Bwana. Timiza mapenzi ya Yesu. Jina la Bwana litukuzwe sana. Lakini nitasoma na mahali pengine pia. Nitasoma na mahali pengine pia. Katika Zaburi ile ya 31. Zaburi ya 31. Zaburi ya 31 nitasoma mstari ule wa 9 mpaka wa 11. Zaburi ya 31 mstari wa 9 mpaka wa 11, neno la Mungu linasema: E Bwana, unifadhili, maana ni katika dhiki, jicho langu limenyauka kwa masumbufu, na mwili wangu na nafsi yangu, maana maisha yangu yamekoma kwa huzuni, maana maisha yangu yamekoma kwa huzuni, na miaka yangu kwa kuugua, na nguvu zangu zinatetemeka, na nguvu zangu ne, anasema zinatetemeka kwa uovu wangu, na mifupa yangu imekauka, maana maisha yangu yamekoma kwa huzuni. E Bwana, unifadhili, maana ni katika dhiki, jicho langu limenyauka kwa masumbufu, na mwili umepata shida. Anaeleza kinachosababisha mateso hayo. Wakati mwingine dhambi inasababisha mtu kukaa kwenye huzuni, kwa sababu dhambi ni kitu kibovu, kibaya, kisichofaa. Amenyauka, amechoka. Kwa kuna watu wamechoka na huzuni. Sasa huzuni haitaki kuendelea kukaa nayo. Huzuni ni mzigo mbaya. Huzuni ni mateso. Huzuni isiyotoka kwa Mungu itakuletea au itamletea au itasababisha shetani kupata nafasi. Mambo mengi yataharibika. Usiishi kwa huzuni wala usipelekee watu wengine huzuni. Nitasoma pia mahali pengine katika, ukiangalia Mwanzo sura ile ya 6 mstari wa 6, utaona kuwa pia Mungu alihuzunika moyoni mwake kwa sababu ya maovu ambayo wanadamu walikuwa wakiyatenda. Mwanzo 6:6, Bwana akahuzunika moyoni mwake kwa sababu ya uovu uliokuwa ukitendeka. Basi usitende mabaya kwa sababu yatamfanya Roho Mtakatifu kuhuzunika. Biblia inasema msimuhuzunishe yule Roho, msimuhuzunishe Roho Mtakatifu. Usikubali kwa sababu hata Roho Mtakatifu akahuzunika kwa sababu ya mambo utendayo au fanyayo au wazayo, bali Roho Mtakatifu akufurahie. Bwana akufurahie. Haleluya, haleluya, Haleluya. Yeremia 31:16 hadi 17. Yeremia 31. Yeremia 31 16 hadi 17. Neno takatifu Jehova Bwana kwa neno lake asema, Bwana asema hivi, zuia sauti yako usilie, na macho yako yasitoe machozi, maana kazi yako itapata thawabu, nao watakuja tena toka nchi ya adui. Ndivyo asemavyo Bwana. Tena liko tumaini kwa siku zako za mwisho, asema Bwana, na watoto wako watarejea hata mpaka wao wenyewe, hata mpaka wao wenyewe. Tena liko tumaini kwa siku zako za mwisho. Kwa hiyo zuia kulia kwako, zuia maombolezo na huzuni visiwe sehemu ya maisha yako, na tunaishi kwa imani na tunayo matumaini kwamba baada ya hapa kinachokwenda kutokea utakachopokea. Anasema zuia sauti yako usilie tena unaelia. Lakini anasema liko tumaini kwa siku zako za mwisho, asema Bwana. Liko tumaini. Bwana ametengeneza kilicho bora na chema. Zuia sauti yako usilie. Pambana, zuia huzuni isiendelee kwako, bali furaha ya Bwana Yesu tawale maisha yako. Ishi maisha ya haki na ya usafi, maisha ya imani, maisha ya kumtumaini, kumtegemea Yesu Kristo. Ukiishi hivyo, huzuni zitakimbia, na Bwana hataki huzuni zikae kwa watu wake. Anasema maana kazi yako itapata thawabu, nao watakuja tena toka nchi ya adui. Ndivyo asemavyo Bwana. Maanake ni mtu alikuwa au ni watu walikuwa wamekaa na huzuni muda mrefu. Huzuni imewazonga, imewatanda. Na Bwana anakuja na Bwana anatoa neno, usiendelee kuhuzunika, usiendelee kulia. Akawaambia wasilie, wasihuzunike. Anawaambia kazi yao ina thawabu, ina malipo mazuri. Umemtumikia Yesu, unamtumikia Yesu, endelea. Mambo yanayopitapita ya kuhuzunisha, ya kukatisha tamaa, jitahidi kuyashinda. Wako watu maalum kazi yao ni kupeleka huzuni, ni kusambaza mbegu ya huzuni au nguvu ya huzuni. Jitahidi waepuke na usije ukamezwa na huzuni. Bwana akuvute kwake. Haleluya mpendwa, furahi katika Bwana, tena furahi siku zote. Isaya 14:3. Isaya sura ya 14, Isaya sura ile ya 14 mstari ule wa 3. Ninakwenda kusoma Isaya 14 mstari wa 3. Anasema, tena itakuwa katika siku ile ambayo Bwana atakupa raha baada ya huzuni yako na baada ya taabu yako na baada ya utumishi ule mgumu uliotumikishwa. Bwana atarudisha tena furaha na kuondoa huzuni katika mioyo kwa wale wanaomtumaini, wanaomtegemea. Anawaahidi, anasema kuna watu wametumikishwa utumishi mgumu, wametumikishwa na dhambi au na watu wengine, wameteswa na watu wengine. Mungu hapa anatoa ahadi ya kipekee ya kwamba atawarudishia tena raha baada ya huzuni yao. Bwana atakupa raha. Ndio sababu tunatakiwa kuishi kwa tumaini, kwa imani na kwa tumaini kwamba Mungu anaona na kujua yote, naye anaweza kubadilisha yote ambayo mtu ameingizwa, maisha ambayo ni maisha ya mateso na huzuni, maisha ya kuumizwa, maisha ya uharibifu. Mungu ana mpango mzuri wa kuyabadilisha na kuyaondoa Na kuleta maisha mengine, maisha ambayo ni ya furaha. Mungu anataka uishi maisha ya furaha, na sababu ujumbe umekujia saa hii, anataka uishi maisha yasiyo ya huzuni. Usikubali kukaa kwenye huzuni ambayo hailetwi na Roho Mtakatifu. Oh, kubali huzuni ya Roho Mtakatifu peke yake, kwa sababu hiyo inakuelekeza kitu kizuri. Hiyo ni kama taa, hiyo ni kama alarm, hiyo ni kama inakugusa ikuelekeze cha kufanya. Huzuni nyingine weka pembeni, weka pembeni. Bwana anasema atakuletea furaha, atakurudishia maisha ya furaha na utulivu. Hapendi wala hapendezwi mtu kuishi maisha ya kuteseka, maisha ya huzuni. Mtume Paulo, neno lile tulipoanza kusoma katika Wakorinto ule wa pili 7:10, lakini Wakorinto wa pili 2:1 na kuendelea, anasema ikiwa nitawaletea huzuni watu au nitasababisha watu kuwa na huzuni, ni nani yeye atampa furaha? Wewe kama umetengeneza maisha ya namna hiyo, unatarajia kuwa na maisha ya furaha? Basi kataa maisha ya kuharibia wengine, kubali maisha ya kuwatengenezea wengine kilicho chema, kilicho bora, kilicho na utukufu wa Mungu Baba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anasema itakuwa katika siku ile ambayo Bwana atakupa raha baada ya huzuni yako na baada ya taabu yako na baada ya utumishi ule mgumu uliotumikishwa. Na hapo anasema utarudisha shukrani kwa Bwana. Kwa hiyo huu ndio mpango wa Mungu. Huu ndio mpango wa Mungu. Huu ndio mpango alio nao. Huu ndio mpango, hili ndilo kusudi alilo nalo. Basi Bwana akupe kufurahi. Bwana akupe kutembea kwa tumaini. Ishi kwa imani na endelea kuwa na tumaini kwa Bwana wa mabwana. Kwa jina la Yesu ninaamuru wale wote waliokamatwa na huzuni saa hii waachiliwe mara moja. Ni amri kwa jina la Yesu. Huzuni nyingine ni zinaletwa na mapepo, huzuni nyingine zinaletwa na watu, huzuni nyingine zinaletwa na uovu. Katika jina la Yesu, huzuni zote zilizo mbaya, huzuni zilizokusudiwa kwa ubaya, ninaziamuru kutoka juu yako na ndani ya moyo wako, na upewe sasa furaha na amani. Baba yangu, asante kwa neno hili e Bwana. Baba mwenye enzi Yesu Kristo, asante kwa neno hili. Na mimi mtumishi wako ninaamuru sasa roho zote za huzuni na maisha yote ya huzuni ambayo yamekuwa yakizunguka zunguka ndani ya mtu huyu, yamekuwa yakifuatilia fuatilia maisha ya mtu huyu, ninayaamuru hayo maisha kukoma tangu leo. Nayaamuru kukoma tangu leo. Kwa jina la Yesu ninayaamuru yakome tangu leo, yasiwe sehemu yako tena. Bwana asante, maana unatuvika maisha ya furaha sana na maisha ya baraka sana na maisha ya baraka sana. Kwa jina la Yesu Kristo, mimi nasimama kupangua pangua na kubomosha kabisa kabisa nguvu zile na mipango mibaya ambayo imefanywa ili watu waishi maisha ya huzuni, na ipige ile mipango ya huzuni. Baba, naomba mimina furaha na imani na matumaini na changamko ndani ya watu wako ambao Bwana wameteswa na kuumizwa, wamesumbuliwa, na wengine wana machozi saa hii, wana machozi, wana machozi. Ninaomba wape Bwana kuondolewa machozi na warejezewe furaha ya Bwana, warejezewe amani ya kwako wewe, mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo. Ewe roho ya huzuni, toka ndani ya huyo mtu, toka kwenye maisha ya huyo mtu, toka kwenye maisha yake, toka kwenye nafsi yake, toka haraka. Roho ya furaha na amani na ikujilie, na ikujilie, na ikujaze. Rene mashere wasia oira wasikiria. Nguvu na uweza wa Roho, Roho wa Bwana kuvike sasa. Roho ya huzuni kukimbie, Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, nguvu za Bwana, nguvu hizi zikuingie, zikujaze saa hii unaposikiliza sasa. Baba, naomba mbingu ziruhusu nguvu ziingie ndani yake, kaondolewe nguvu ya dhambi na mashaka na huzuni na hofu na woga, umtoke Baba, ninaomba. Oh, rehemu, ponya, hurumia, ponya kwa rehema zako, gusa moyo wake, gusa maisha yake, mfadhili Mungu mwenye fadhili, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, upewe amani, upewe uwezo na nguvu sasa. Malaika wakuhudumie kwa jina la Yesu, malaika wakuhudumie. Inuka kwa nguvu tena, omba toba na rehema ikiwa ulisababisha huzuni kwa watu. Mwambie Roho Mtakatifu akusamehe na Bwana Yesu kwa damu yake afute hayo uliyofanya, na sasa akupe kuwa mtumishi mwema unayesambaza wema, amani, furaha kwa watu wengine. Bwana akubariki na kukuponya. Endelea kuwa mwaminifu mbele za Bwana. Karibu na tena na tena kwenye YouTube channel ya ambayo ni Elimlinzi Mbise. Naomba kumbuka kusubscribe, kumbuka kushare na kulike. Endelea kuniombea na mimi, endelea kuombea na huduma niliyo nayo ya Nuru Ministry kwa ajili ya kupelekea watu nuru vijijini na mijini na pote katika dunia. Omba, niombee, ombea huduma hiyo. Kazi niliyo nayo si yangu, ni ya Bwana, na wewe na mimi tunatakiwa tumtumikie huyo Bwana Yesu Kristo. Karibu, endelea kushiriki huduma hii kwa sadaka, kwa maombi, kwa fedha na mali, shiriki. Bwana Mungu akubariki katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Bwana akuvike uwezo na nguvu. Endelea tena kukaribia siku za Ijumaa jioni saa 11:30 tunakuwa na ibada ya maombi na maombezi kila Ijumaa. Karibu sana kwenye ibada hiyo. Karibu sana, tuendelee. Karibu sana, na Mungu aendelee kukutunza na kukuwezesha. Endelea kumwimbia sasa, endelea kuomba. Nyakati hizi tunatakiwa tuombe sana. Ulimwengu mahali ulipo, tunatakiwa watu wa rohoni tuende kwa roho tena, tuendelee kutakaswa, tuendelee kuomba. Omba. Nafsi yangu ya kutamani, o na roho yangu yaona kiu, kama ayala atamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani.